Huku mmoja akiuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya baada ya kugongwa na gari eneo la Kimunye, kaunti ya Kirinyaga. Inasemekana kuwa wanafunzi hao walikuwa wakielekea nyumbani wakati gari aina ya lori lililokuwa likitoka eneo la Kimunye lilipopoteza mwelekeo na kuwagonga. Walioshuhudia wameeleza kuwa wasiwasi wao wa ajali kufanyika mara kwa mara katika eneo hilo, wakiitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya swala hili. Polisi wameeleza kuwa wameanza uchunguzi kufuatia ajali hiyo.
Kulikuwa na vijana watatu walikuwa na ni vijana wa shule wanasomea hapa Kimunye Primary School, wanne. Wale wameaga ni watatu. Walikuwa wanatoka Katugora wakipanda Kimunye. Kuna lori ilikuwa inateremka kutoka Kimunye, ilikuwa inatembelea on the wrong side. Wale vijana wakapatana na hiyo lori head on collision. Sasa makosa tumeona ama shida tuko nayo ni response ya polisi. Wamechukua muda mrefu kabla wakuje kuokoa vijana, na hata wakati wamekuja gari haipatikani kwa hapa kwa police station yetu, na ni mahali karibu sana.
Tumepoteza moja, wawili, wengi zaidi. We have lost one too many. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu. Na hii barabara tunahimiza ya kwamba kama ingewezekana hapa tuweze kuwekewa bumps so that the vehicles can slow down, especially when they're going down the rail here. At least we would be able to save a number of lives. So far it is very unfortunate. We can only say sorry and very pole sana kwa wazazi ambao wamepoteza watoto.
Tuangazie taarifa nyingine.